Katika Mithali 28 mstari wa 4, Biblia inasema wao waiachao sheria huwasifu waovu, bali wao waishikao hushindana nao. Kuna kitu msemaji mmoja alisema, duniani muogope Mungu, iogope teknolojia. Muogope Mungu, iogope teknolojia. Haya yote mnayoyasema haya, kuna siku utashindwa pa kujificha. Hakuna marefu yasiyo na ncha. Nimalize tu kwa kusema acha inyeshe tuone patakapovuja. Mashehe, maaskofu, wachungaji, manabii, mitume, mnaojiita wacha Mungu, mnaojiita mnasali, mnaoitwa viongozi wa dini, muwe makini ama muwe na uhakika sana kwamba mkataba huu ni wa haki. Vinginevyo mtaaibika, mtaumia, mtapigwa pamoja na walionufaika, pamoja na walionufaika na dhuluma ambayo wengine tunaiona. Mkataba huu una namna nyingi za dhuluma, ya kwamba ni kama kuna watu wachache sana waliocheza dili hili kwa manufaa yao wachache hao, na kwa hasara na maumivu ya wengi, vizazi na hata vizazi. Lakini pia wengine tunajua mkataba huu umeripuka kwa sura hii, ni Mungu amechochea moto chini ya udhalimu mwingi sana uliofanywa na mamlaka hii na utawala huu, ili uwe mwanzo wa kujua dhuluma nyingi, udhalimu mwingi ambao mamlaka hii imeutekeleza, kwa sababu ni mamlaka ambayo wengine tunaiona ni kama mamlaka ambayo ipo kwa ajili ya kulipa visasi juu ya nani alikuwa pamoja na Magufuli, kwa sababu ni kweli kabisa wakati wa Magufuli sisi, mimi binafsi nasema wapiga dili mafisadi walikuwa na wakati mgumu sana. Kwa hiyo baada ya kuondoka Magufuli ni kama wapiga dili na mafisadi wale wamepata muda wa kulipa kisasi. Kwa hiyo wanaangalia kila aliyekuwa na muunga mkono Magufuli kwa moyo wa dhati, ama kila anayejaribu kuishi maisha ya haki, ni kama wamejiapiza kumwandama, kumuumiza. Ni watu tu ambao si wamekusudia kudhulumu rasilimali za nchi, lakini watu waliokusudia kudhulumu uhai wa wanaoibiwa au wanaolalamika. Kwa hiyo kama hata masuala ya kuuawa kwa mtoto wangu nyie kwenu ni haki, basi endeleeni kuunga mkono, kwa sababu utawala wa Samia, kwa baraka za Samia, ameua mtoto wangu asiye na hatia kabisa, hana mtoto wa miaka 11, binti kaua mtoto kwa kitu ambacho mimi ninachojua aidha ni chuki za kidini tu, kwamba kwa sababu wengine pengine wakishaua ni ibada kwao, ama ni kwa sababu inaonekana Mbarikiwa nilikuwa upande wa Magufuli, napongeza jitihada za Magufuli, nasema wema wa Magufuli akiwa hai hata baada ya kutokuwa hai, na baadhi ya statement ambazo alizitoa Said Hussein Mansur alipoongea na mtu aliyemtuma tarehe 27 28 mwezi wa 7 mwaka 2022, mwaka jana, kabla hajaua mwanangu. Statement mojawapo ilisema kaongee na Mbarikiwa kwa sababu hapongezi utawala huu, hausemi vizuri utawala huu. Kwa hiyo moja ya chuki iliyopelekea kuua mtoto ilikuwa sipongezi utawala. Sasa mimi huwa sipongezi kila kitu, mimi napongeza mema na kukosoa mabaya.
Nimemsikiliza Anthony Lusekelo anaambiwa, si sema sasa mojawapo, kama mkataba ni mbaya sema mkataba ni mbaya, kama ni mzuri sema ni mzuri. Anasema mimi nitasema, mimi namwambia rais aangalie kama ni jema aendelee nao, kama ni baya aachane nalo. Mimi nasema huo sio uhubiri. Mhubiri ni nuru, ni taa. Mhubiri lazima wewe ukishausoma ule mkataba, mkataba uko wazi, au kuna watu wanazungumza mhubiri, lakini pia una uwezo wa kufahamu kilicho ndani ya mioyo ya watu kwa msaada wa Mungu huyo anayekuongoza. Lakini unatakiwa mhubiri uwe na maarifa na ufahamu wa juu sana kuliko watu wengine wote na waovu wote. Mhubiri ndiye mtoa dira, ndiye yeye hutoa mwongozo, ni nuru. Wewe unatakiwa ndio yako iwe ndio, hapana iwe hapana, jema liite jema, baya liite baya. Mimi ninachojua ni kwamba vijana mlishakimbilia mjini, mjini hususan Dar es Salaam penyewe kwa sehemu kubwa kuishi lazima uishi kwa utapeli, kwa undumila kuwili, kwa unafiki, kwa ujanja ujanja. Kwa hiyo hata wahubiri kwa kipande kikubwa njia yenu ya kuishi ni hiyo, lakini mmeshtuka kumekucha. Wowote ambao sasa mtaona hata vyombo vya ITV, vyombo vya TBC, vya Channel 10 vitakuwa vikija kwenu kana kwamba mnayoongea ni ya maana kuliko watu wanaoongea kinyume. Mumeshtuka kumekucha. Mimi naona ni kama Mungu ametaka awafunue walau hata na wale walio kimya, walio na mitazamo kama yenu, watakapokuwa wanapigwa, kwa sababu hakuna aliye kimya ambaye haongei, aliye asiye na upande mmojawapo. Kwa hiyo Mungu atapiga kila aliyenufaika, anayenufaika. Mimi na uhakika, niongee kwa lugha tu hii, nina uhakika Mungu anakwenda kulipa kisasi hadharani juu ya uovu na juu ya ubaya. Kwa hiyo mnaounga mkono, muwe na uhakika sana, muwe na uhakika utawala huu ni wema, muwe na uhakika. Nje na hapo tutaona si muda mrefu hapa tutasikia mambo makubwa sana. Nirejee ule ujumbe ambao mwanzoni nilipoenda ofisi ya wilaya Mbeya hapa, ama walipoenda kunishtaki kwa kesi ya kwanza, walipokuwa nashtaki kesi ya kanisa ambayo ipo mpaka sasa, walipeleka malalamiko mawili. Moja ilisema nimemkashifu rais, nyingine inasema naendesha kanisa bila kusajiliwa. Waliosema nimemkashifu rais ni nukuu mtoto aliyedhaniwa, aliyesemekana amesema kwamba rais huyu mbona anaendesha nchi tofauti na mwenzake, mtoto wa hapa Mbeya, hapa Ilemi hapo. Rais mbona anaendesha nchi tofauti na mwenzake? Airudie, mwambieni airudie misingi ya mtangulizi wake. Asipoirudia kuna kubwa litatokea. Mimi nitoa ushauri pale nikasema, rais, kama mtoto amesema kweli ni Mungu amesema, rudi haraka sana kwenye misingi ya mtangulizi wako. Kama ni watu wamempanga huyo mama aseme mtoto amesema, hao waliomtuma wamejipanga. Jipange vizuri, jipange vizuri, kwa sababu tusingetaka tuone tena na wewe unauawa kwa hapa karibuni. Sasa kwa sababu tayari nilikuwa nimeshakosoa mengi, hiyo ndio waliopeleka mashtaka kwa mara ya kwanza. Sijui sasa baadaye nikaja kukuta mahakamani nasomewa shtaka moja. Waliopeleka kwa mara ya kwanza wakasema nimemkashifu rais. Kwa hiyo mimi ninachosema, lile kubwa lilosema, iliyosemekana yule mtoto amesema, kwa sasa, kwa sababu sasa lilishaua mwanangu hilo, kwa kusema hayo ilionekana mkashifu rais. Hata kama kule nyuma hakuendesha vibaya, lakini kwa kuua mtoto, kitu ambacho nadhani kwa wengi mnaweza mkasema tutathibitishaje? Sawa, Kwa sababu hayo hata mnayoongea haya hamjathibitisha kwamba ule mkataba ni wa haki, mmesikia. Ila la Mbarikiwa tu hamwezi kuliongelea kwa kuwa mmesikia. Hata hamwezi kuliongelea kwa namna kama ya Lusekelo kwamba kama kweli mtoto kauawa, serikali mmefanya vibaya. Kama hajauawa, Mbarikiwa unasema vibaya. Kama Said Hussein Mansur hakusema mbele yako, Mbarikiwa unafanya hilo, hamtaki hata kuligusia. Ila ni wahubiri. Hamtaki hata kuligusia. Ila ili la mkataba mmesikia tu kwamba mkataba sio mzuri au ni mzuri. Hili mnaongea. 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 Mimi niseme hakuna marefu yasiyo na ncha. Kila kitu kina mwisho. Ila ni kama kwa sasa ni kama yamefika mwisho. Mbona ni kama malipo yako wazi. Maandiko yanasemaje? Katika Mithali 28 mstari wa 4, Biblia inasema wao waiachao sheria huwasifu waovu, bali wao waishikao hushindana nao. Wao waiachao sheria huwasifu waovu, bali wao waishikao hushindana nao. Kwa hiyo mimi na uhakika kabisa kwamba nyinyi ambao mnawasifu hawa waovu, kwanza nyinyi wenyewe zikifuatilia tu story zenu, mpo wengi tu ambao mna story za kwamba mnazini na waumini wenu, mshatoa ushuhuda wa uongo kwamba mmefufua watu na kumbe mlitoboa katundu kwenye jeneza. Mlishakuwa na kashfa nyingi tu, na ni wahuni wahuni tu mko mjini humo, ni wahuni tu, ni wahuni tu mko mjini, mmejitajirisha sana. Wengine waumini wenu wameishi kwa shida, na hata walio wakimbia wamekimbia baada ya kupunwa. Wamepunwa sana, mliwaambia watoe wabarikiwe, wamefilisika sana. Nyie mna magari makali sana mjini, na wengine mnajitapa hata kusema mimi sitembelee magari vya Japan, natembelea magari ya Uingereza, nina nyumba 12 mjini. Lakini waumini wenu nina uhakika ni kapuku, wana ndara za kuunganisha unganisha, ebuebu za kuunganisha unganisha, na wengi waliwakimbia baada ya kufilisika, kwa sababu wangekuwa wanafanikiwa kama mlivyokuwa mnasema, wangekuwa pamoja nanyi. Wengi waliwakimbia baada ya kufilisika. Kwa ni watu tu fulani ambao ni wahuni tu, ni wahuni, na waiachao sheria huwasifu waovu. Lakini mimi najua, naona ni kama malipo ya kila lililofanyika ndani ya nchi hii ni kama yako karibu. Ni kama yako karibu. Ni kama lile kubwa ambalo alisema yule mtoto, kuna kubwa litafanyika. Mimi naona ni kama kuna kubwa litafanyika karibuni hapa. Kuna kubwa litafanyika hapa. Kuna Mungu anaenda kuweka wazi kila kitu. Sasa kuna kitu msemaji mmoja alisema, duniani muogope Mungu, iogope teknolojia. Muogope Mungu, iogope teknolojia. Haya yote mnayoyasema haya, kuna siku utashindwa pa kujificha. Kuna siku utashindwa pa kujificha, utashindwa pa kujificha. Usiwe ndumila kuwili, kama ni mazuri wewe nyosha tu mazuri, mazuri. Lakini mhubiri unatakiwa kama ni baya uliite baya. Yohana alimwambia Herode kwamba ni vibaya kuchukua mke wa mdogo wako. Elia alimwambia Naboth, alimwambia Ahabu, umemuua Naboth ili utamalaki. Mikaya alimwambia Ahabu, usikwee kwenda vitani. Nathan alimwambia Daudi, umefanya upumbavu na hicho unachosema aliyechukua kondoo wa maskini anatakiwa kuuawa, ni wewe unayetakiwa kuuawa, umefanya upumbavu. Samuel alimwambia Sauli, umefanya upumbavu. Kwa hiyo mhubiri na wakati kabisa unahitaji kunyooka. Jema uliite jema, usiseme sijui jema, sijui ni baya. Lazima uwe upande mmoja. Lazima uwe upande mmoja. Mimi nawapongeza walio upande mmoja kabisa wanaosema serikali mko right, endeleeni mbele. Sisi pengine Waislamu, sisi Waislamu dhuluma hata kidhulumu Muislamu ni haki. Hasa akiwa dhulumu Uhai wa wanaoitwa Wakristo kama walivyodhulumu uhai wa mwanangu. Wao wanasema sisi ni haki. Wakidhulumu hivyo kwa sababu kuhusiana na Tanganyika, na bandari kubinafsishwa za Tanganyika tu, wako Waislamu wanaojua kabisa, Waislamu kabisa, acha Uislamu ulioletwa na mpira, Uislamu ulioletwa na muziki ambao ni Uislamu feki. Waislamu hawa feki hawa wenyewe wanaangalia mpunga tu, wanaangalia asali. Kila linalofanywa lenye asali nyuma ni jema, hususan la Muislamu wenzao. Lakini Waislamu kabisa kabisa wana kigugumizi juu ya bandari za Tanganyika tu kubinafsishwa na waziri Mzanzibari, katibu wa wizara Mzanzibari, rais Mzanzibari, wizara ya mambo ya ndani Mzanzibari. Wako wanaojua hapana, hapa sio upendo wa kuwatanguliza Watanganyika. Wanafahamu na aidha wako kimya kwa sababu ya kuogopa hatari ya Uislamu ni kuunga mkono kila lililo ovu lolote analofanya Muislamu. Lakini wako ambao wataongea sio muda mrefu, wataongea wazi kabisa kwamba ili jambo ni dhalimu. Lakini walio kimya wanaongea kuunga mkono, mimi na hakika Mungu anaenda kutoa malipo sio muda mrefu kutoka hapa. Wako akina Daudi hawa wenzetu ambao wenyewe walinyoka. Walinyoka katika Zaburi 119, yeye alinyoka alisema, wakuchao na wanione na kufurahi, kwa sababu nimelingojea neno lako. Mstari wa 74. Mstari wa 63 anasema, mimi ni mwenzao wa wote, wa watu wote wakuchao na wale wayatiio mausio yako. Lakini Zaburi 101, Zaburi 101 mstari wa 8 anasema, asubuhi hata asubuhi nitawaharibu wabaya wote wa nchi, niwatenge wote watendao uovu na mji wa Bwana. Mhubiri kabisa ni mhubiri aliye against, aliye kinyume cha ubaya. Sasa nyewe wengine ubaya mnasema hamujui, ubaya mnaoita wema. Hakuna marefu yasiyo na ncha. Nimalize tu kwa kusema acha inyeshe tuone patakapovuja. Hongera kwa kunisikiliza.